Katikati mwa chuo kikuu cha Howard ulikuwa umejaa wafuasi wa Kamala Harris tayari kwa kusherehekea, lakini kwa makadirio kutoka North Carolina na Georgia, ukumbi wa karamu ya usiku wa uchaguzi ya Harris ghafla umesalia mahame. Mamia wa wafuasi walitiririka wakiondoka, wengi sasa wanakataa kuzungumza na vyombo vya habari, kwani uwezekano wa ushindi wa Harris unaonekana kupotea. Harris pia hatarajiwi kuzungumza kwenye hafla hiyo. Lakini pia katika hatua nyingine, picha zinaonyesha wafuasi wa Donald Trump wenye furaha wakisherekea katika baadhi ya sehemu za Marekani, huku mteuzi wao wa urais akisonga mbele katika matokeo yaliyotarajiwa. Wengi wamevalia kofia zilizoandikwa Make America Great Again, kauli mbiu ya kampeni ya Trump. Wengine wamejifunika bendera ya Marekani. Donald Trump anatarajiwa kuwahutubia wafuasi wake walio katika hali ya shangwe na furaha huko Florida muda mfupi baada ya kushinda majimbo mawili muhimu yenye ushindani mkubwa, North Carolina pamoja na Georgia. Chama cha Republican kinatarajiwa pia kurejesha udhibiti wa Senate kutoka chama cha Democratic baada ya kushinda viti kadhaa muhimu. Ingawa uchaguzi wa Marekani bado hujakamilika, Donald Trump yupo katika nafasi nzuri na anaonekana kuelekea kukamilisha moja ya marudi comeback makubwa zaidi katika historia ya urais nchini humo.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.